Karibuni ndugu watazamaji wazuri kwenye kipindi cha leo, ambapo leo nataka nizungumze kwa uchache kuhusiana na swali ambalo wengi watu tunajiuliza, mimi ni nani? Au wewe ni nani? Nakuuliza leo ndugu mtazamaji, wewe ni nani? Who are you? Au who am I? Mimi ni nani? Naenda kusoma kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 27 ambao Biblia inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo sisi wote wanawake na wanaume Mungu alituumba kwa mfano wake. Lakini tujiulize Mungu ni nani? Na kuja kwenye kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24 ambayo inasema Mungu ni roho, nao mwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni roho. Sisi tumeumba kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo sisi tuna mfano wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tulivyoumbwa, kwa maana sisi ni roho, kwa sababu Mungu naye ni nani? Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa kwa kuwa sisi ni roho, baada ya miaka mingi kupita tangu kipindi cha Adamu amekosea bustani ya Edeni, akaja kipindi cha Musa, sheria ikaletwa, akaja Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kutuondolea ondoleo la dhambi, lakini Yesu Kristo naye alisema it's better mimi nikaondoka, nitawapa kwenu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, kwa maana kwamba katika Roho Mtakatifu ndipo sisi tunaweza tuka act accordingly, tukafanya yale ambayo Mungu anasema. Kwa kuwa Mungu ni roho, kwa maana ataongea na sisi katika nini? Katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nataka nizungumze na wewe ndugu mtazamaji wangu. Wewe si mwili tu, lakini mwili ni sehemu ya wewe, ila wewe halisi ni roho. Na Mungu ameweka assignment ya wewe kuifanya katika roho yako. Ndipo akakupa akili, akakupa mwili, ili mwili uweze kutumikia yale mambo ya roho. Kwa sababu Biblia inasema hivi, enendeni katika roho, kamwe hamtatimiliza tamaa ya mwili. Kwa maana tunaona mwili jinsi unavyopambana katika kuweza kutuvuta tusiweze kufanya lile kusudi ambalo Mungu anakuwa ameweka ndani yetu, ile assignment ambayo anakuwa ameweka ndani yetu. Na ile assignment ya ndani, wale ndio kina sisi, ndo asili yetu, wale ndio kina sisi wenyewe. Kwa sababu kile kitu kikifanya, ukifanya ile assignment, ukifanya ile kazi ambayo Mungu anakuwa ameiweka ndani yako uje kuitimiliza kwenye hii dunia, kuna hali ya satisfaction utaipata, kuna hali ya ridhiko utaipata ndani yako. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie kuanzia leo kwamba wewe sio mwili tu, lakini mwili ni sehemu ya wewe, lakini ndani yako wewe Mungu ameweka spirit. Sisi ni spirit, sisi ni roho, tumeumbwa kwa mfano wake. Na Mungu ni nani? Ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ni nani? Sisi ni roho ambao Mungu ametupa special assignment. Tutaifanya kwa namna gani? Akatupa akili, akatupa nini? Mwili. Tutajua kwa namna gani yale mambo ambayo ameweka ndani yetu? Anasema wanangu, mnaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa inabidi tutafute maarifa zaidi ili tuweze kuzifundisha akili zetu kuweza kupokea yale mambo ambayo Roho Mtakatifu anakuwa anatuambia. Kupitia nini? Kupitia neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ni kitu pekee, ni njia pekee ambayo inaweza ikatusaidia kuiambia akili zetu juu ya yale mambo ambayo Mungu anakuwa amefanya juu yetu. Ni kwa namna gani? Usiogope. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, ili sisi tuweze kuwa huru, ili sisi tuweze kuhusiana na yeye ambaye ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwa sana ndugu mtazamaji mzuri, nakupenda sana na Mungu akubariki sana sana pale ambapo unakuwa unaendelea kujifunza kuhusu utambulisho wako. Be blessed. Karibu tena kwenye kipindi kijacho. Hallelujah.